Sasa wewe wahi shule, alafu ukirudi tutawasiliana.
Ni wahi wapi wakati umeshanichelewesha? Sasa hivi saa 4.
Naelewa nimekuchelewesha, ila wewe ndo sababu, maana vitu unavyonipa wallahi sijai kupewa mahala popote pale. Mtoto una vitu vizuri wewe.
Unavyojua kujitetea.
Sio kwamba najitetea, nakwambia ukweli. Mtoto una vitu adimu, kuna siku utaniua wewe.
Haya, ngoja mimi niende. Bye.
Okay, take care my love.
Nyuma ya kioo hakuna siri ya milele. Nyuma ya kioo kila njia hujulikana. Wema ukinyamazishwa leo, kesho utasikika tena. Na maovu yakitamba duniani, mwisho wake lazima ufike. Nyuma ya kioo.
Emi, kwa hiyo kumbe hii ndo tabia yako. Badala ya kuwa shule unajisomea, wewe unafanya huu ujinga. Hivi mamako anajua haya unayoyafanya? Kwa hiyo wewe, hii ndo tabia yako ya kutembea na watoto wa shule, si ndio?
Ah, acha kunivunjia heshima bwana. Hivi unavyoniona mimi na kutembea na mtoto kama huyu?
Sasa kama ni hivyo, hapa alikuwa anafanya nini?
Huyu amekuja kuniomba mimi nimpeleke shuleni maana ameshachelewa. Na mimi chuma yangu mbovu.
Hapa yenyewe ameona unamchelewesha tu ndo maana akaamua aondoke zake. Sijui unanielewa.
Oh. Sawa.
Tunatembea kwenye nuru za mchana, tukificha giza ndani ya mioyo. Tunacheka mbele za dunia, lakini siri huishi ndani yetu. Wengine huvaa sura za upendo, wakificha sumu nyuma ya maneno. Wengine hulia kimya usiku, bila anayejua maumivu.
Karibu.
Asante, nishakaribia.
Lakini umewezaje kufika mpaka hapa? Maana imekuwa ghafla sana kiukweli, umenisurprise.
Niliulizia watu wakanielekeza. Hata hivyo niligonga tu, japokuwa nilikuwa sina uhakika kama ni penyewe.
Basi sawa. Karibu ndani.
Kwa siku ya leo nilikuja tu nipaone unapoishi. Kwa hiyo hapa hapa panatosha. Kuhusu ndani nitaingia hata siku nyingine. Usijali.
Sawa.
Basi wacha mimi niende, maana kuna sehemu nataka niwahi. Shika hii pesa, itakusaidia kwa matumizi ya leo.
Lakini nini hatima ya huu msaada unaonipa? Kwa sababu ninachojua mimi, unapotoa ni sawa sana unapanda mbegu shambani, na unapopanda ni lazima siku itafika utavuna. Je, wewe unategemea kuvuna nini kutoka kwangu?
Msaada wangu kwako haumaanishi kuna kitu nahitaji kutoka kwako. Nakusaidia kwa sababu ninao uwezo wa kukusaidia, na kukusaidia kwangu hakuniasiri kwa kitu chochote kile. By the way, uwe na asubuhi njema.
छू रही है जानी परी है, तू खुदा है जैस तू चौको नहीं है, होली करी है, रारा मेरी है जैस तू। आजो मैं ना बला तेरे मुझे बस का।
Dada samahani, habari yako?
We kaka, mbona uko hivyo? Shida nini?
Yaani kiukweli hapa dada yangu mimi mwenyewe sielewi. Yaani nimechanganyikiwa kabisa, sielewi, naona mazingzong tu. Yaani najikuta tu niko hivi. Kwani hapa nipo wapi?
Hapo upo kwenye kijiji cha Baloa. Kwani umetokea wapi?
Yaani kiukweli dada yangu mimi nimetokea Dar es Salaam na nimejikuta tu nipo huku. Yaani sielewi, nishazunguka sana kwenye huu msitu lakini sioni njia ya kutoka. Kwa hiyo ninachokuomba, naomba tu nielekeze njia ya kuelekea mjini. Sasa sijui itakuwa huku au huku, huku ama huku. Naomba unisaidie dada yangu nitoke kwenye huu msitu tafadhali.
Njia ya kwenda mjini ni hiyo huko, unanyoosha mbele utakuta kuna barabara kubwa, utaulizia bodaboda za kwenda mjini.
Yaani kiukweli nashukuru sana dada yangu. Yaani sijui nikulipe nini lakini Mungu ndo atakaye kulipa. Nakushukuru sana maana vinginevyo pasipokuwa na wewe ningejikuta nazunguka tu kwenye huu msitu na sijui wapi kwa kuelekea. Asante sana.
We kaka, sasa utaendaje hivyo? Chukua basi hata angalau hii kanga ujistiri.
Asante sana dada yangu. Na nakuombea kwa Mungu uwe na moyo huo uwasaidie na wengine. Mwenyezi Mungu atakubariki.
Samahani jirani,
Nikusaidie nini?
mume wangu toka jana hajarudi na nampigia simu yake hapatikani. Nilikuwa naomba uniazime simu yako nimpigie kupitia namba yako.
Yaani mimi nikuazime simu yangu, labda nitakuwa nimechanganyikiwa. Alafu mume wako mimi ananihusu nini hadi utumie simu yangu kumpigia? Nisikilize wewe, kama hauna jambo la msingi la kuongea na mimi, naomba niende.
Kwa huwezi kuniazima simu yako?
Sio kukuazima tu, hata kuigusa siwezi kukuruhusu.
Hivi wewe dada, mbona unalomba kiasi hicho?
Hey. Jamani huyu dunia simama, mimi nishuke. Yaani unaona mimi na roho mbaya. Umesahau eh? Wewe nimekuja kwako kukomba chumvi inauzwa shilingi 500 ulininyima. Leo hii mimi ndo nimeonekana roho mbaya. Hi?
Nimekulia une
Nisikilize wewe, achana na mimi, fanya mambo yako.
tuaranu nina kharamati. Nimekulia une nina yakune tutuaranu nima haramate. Oh, oh, nyuma ya kioo.
Hivi we kaka, ni kwa nini unakuwa sio muelewa? Unataka nitumie lugha gani ili uweze kunielewa? Unadhani watu wanavyopita hapa na kukuona unanijengea picha gani?
Mimi sidhani kama kuja kwangu hapa kuna kudisturb au kuna kushushia hadhi kwa namna moja au nyingine, na hii ni kwa sababu ni kitu cha kawaida sana ndugu jamaa na marafiki kutembeleana.
Haya, mimi ni ndugu yako, mimi ni rafiki yako. Nisikilize bro, wewe sio vitu vyangu kabisa. Kwa hiyo unapokuja kuja hapa unapoteza muda wako bure, kwa sababu siwezi kuwa na mtu kama wewe hata siku moja.
Yaani hata itokee nimekufa nimezaliwa upya, mimi kuwa na wewe never. Hebu nielewe basi.
Najua kuwa hadhi yangu na yako haziendani hata kidogo, ila tambua kuwa maisha yanabadilika. Hivi nilivyo leo sivyo nitavyokuwa kesho. Lakini pia mimi sidhani kama ni kosa kumuelezea mtu hisia zako, na ninachokifanya mimi hapa ni kukuelezea kile kitu kilichopo moyoni mwangu. Kwa siku ya leo mimi nilipita tu kukujulia hali.
Aya, mimi niko salama na naendelea vizuri. Unaweza ukaenda.
Unaniambia twendani, hata tabia tufanani, laiti ungejua ya ndani.
Toka bwana! Unasubiri nini? Na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Maumivu ya moyo ni machozi usoni yanantiririka, ina maana huoni wewe sawa. Unaniambia twendani, hata tabia tufanani, laiti ungejua ya ndani, ungenipa nafasi. Ona unanifanya nilie.
Kaka, habari?
Salama vipi?
Safi tu. Vipi, unaweza kunifikisha mjini mara moja?
Lakini vipi? Mbona upo hivyo? Kuna tatizo?
Hamna, kawaida tu, tunajua harakati za utafutaji.
Oh. Basi sawa. Ila kutoka hapa hadi mjini ni kiasi cha shilingi 15,000. Kama utakuwa nacho bana twende.
Sawa, haina shida.
Tunatembea kwenye nuru za mchana, tukificha giza ndani ya mioyo. Tunacheka mbele za dunia, lakini siri huishi ndani yetu. Wengine huvaa sura za upendo, wakificha sumu nyuma ya maneno. Wengine hulia kimya usiku, bila anayejua maumivu yao. Lakini muda una macho na ukweli una sauti. Kila kilichofichwa.
Dada samani, habari yako?
Safi, niambie.
Mbona siku ile uliondoka bila kunipa taarifa? Kwani kulikuwa kuna shida yoyote ile?
We kaka, sikufahamu unifahamu. Hiyo siku unayoongelea ni siku gani? Mbona sikuelewi?
Wewe si ndio ulikuja nyumbani ukidai ya kuwa umepotezana ndugu zako? Nikakupa hifadhi, lakini nilipoamka asubuhi sikukuta. Ndio maana nakuuliza kwa nini uliondoka bila kunipa taarifa.
We kaka, nahisi utakuwa umechanganyikiwa. Hivi kwa hivyo ulivyo, unaweza ukanisaidia mimi? Kama wewe unaonekana tu hivyo, sipati picha huko nyumbani kwako kutakuwaje? Au unanitaka unatafuta gia kunipata?
Dadangu, huko umefika mbali sana. Alafu mimi lengo langu ni zuri tu kukusimamisha hapa. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa haunikumbuki hata kidogo?
Nisikilize we kaka, na mambo mengi ya kufanya. Kwanza usinipotezee muda. Huyo unayemzungumzia sio mimi, utakuwa umenifananisha.
Nyuma ya kioo hakuna siri ya milele. Nyuma ya kioo kila njia hujulikana. Wema ukinyamazishwa leo, kesho utasikika tena. Na maovu yakitamba duniani, mwisho wake lazima ufike.
Sasa sikia mwanangu. Ngoja niingie hapo ndani mara moja nikufuatie hela yako. Hii hapa pesa yako kaka. Binafsi nashukuru sana kwa msaada wako. Najua hiyo pesa niliyokupa haiendani kabisa na msaada wako. Najua ni ngumu kunielewa, lakini mimi ndo najua kiasi gani umenisaidia. Kiukweli kaka, nilikuwa kwenye matatizo sana. Yaani nilikuwa sielewi, nimechanganyikiwa, sijui hata. Asante sana kaka.
Usijali kaka, sisi wanaume kusaidiana ni jambo la kawaida sana.
Basi sawa, shukrani kaka. Amin, tutaonana wakati mwingine.
Fresh.
Jax, mbona umevaa hivi? Afu unaekaeka nyingi, mara upite mara urudi, kuna shida gani?
Hamna shida yoyote ile. Ila kwa sasa siko sawa. Naomba nikapumzike ndani kidogo, alafu baadaye tutaongea vizuri.